Mtazamaji, serikali kuu imeimarisha juhudi za kusaka suluhu la kudumu ili kutatua swala la baa la njaa ambalo limechangiwa na ukame nchini. Katibu mkuu katika idara ya maeneo kame nchini Idris Dokota amesema kuwa serikali ina mipango ya kubadilisha mbinu za kuepusha janga la ukame unaoathiri maeneo tofauti nchini.
Baa la njaa limeendelea kuwasakama wengi wa Wakenya ambao wapo katika maeneo kame nchini. Hata hivyo, katibu wa kudumu katika idara ya maeneo kame nchini Idris Dokota amesema kuwa serikali inapaswa kujipanga kwa kutafuta suluhu ya kudumu. Akizungumza katika zoezi la kusambaza chakula kaunti ya Tana River, Dokota amedokeza kuwa serikali itashughulikia kujenga mabwawa ya maji kuwasaidia wakulima.
Mahali ambapo kuna maji nyingi, tunaomba watu wa NDMA wafanye bidii, walete hydrological survey, wafanye waangalie zile sehemu ambao wako na underground water nyingi, tuwaekee hata kama ni zile underground tanks, so that to solve some of these problems. But the focus of the government currently is to invest in water, not in water as water, but in water as an infrastructure. If we solve water problem, then we'll have solved 60% of the economic problems of our people in ourselves.
Serikali imewaahidi wakazi kuanzisha mpango wa lishe ili kusaidia wanafunzi kusalia shuleni.
Ningependa kuambia serikali kama kuna resources zinaletwa Tana River, hususan Bura constituency, tuweze kuangaliwa kwa sababu tuko kaunti 4 katika constituency moja. Kwa hivyo kama kuna allocation tuweze kuongezewa inshallah.
Mbunge wa Tana Yakub Adow ameisihi serikali kuharakisha usaidizi kwa familia zilizoathirika na ukame. Viongozi wameasihi mashirika yasiyo ya kiserikali kuungana na serikali kusaidia maeneo yanayoathirika na ukame.
We can do it to for a year or two, but the subsequent year we must prepare a sustainable plan to ensure that we are preparing our people for the shocks that is coming up.
Serikali ikifichua kuwa wametumia bilioni 13 kununua chakula na kusambaza kwa walioathirika na ukame ambao ni zaidi ya milioni 6. Mariam Bashir, Runinga Ebru.